Kutoka kucheza mechi moja tafu kubwa ya shirikisho. Nilijua kabisa leo wachezaji wangu labda at least labda watakuwa kama mili kama imechoka sana. So mimi mwenyewe pamoja kwamba sichezi football, lakini kishabiki naona mwili katika hamasa na mambo yote, naona kama mwili kama umechoka choka. Sasa nikiangalia wachezaji pamoja kwamba ni kazi yao, kwa kweli ni jambo la faraja mno na jambo la faraja sana kwa hichi ambacho tulichokipata.
PASI Milioni, vipi kiwango cha Nouma? Kwa sababu umemzungumzia leo, tumemwona Mohamed Hussein ameanza benchi na tumeona ameperform vizuri zaidi.
Amecheza vizuri, amecheza vizuri, ameonyesha kwamba yeye kwamba pamoja kwamba ni mchezaji wa kimataifa aje kama mfanya kazi hewa, amekuja kufanya kazi ile kisasa. Tumeona hata kuna vitu ambavyo kapteni wetu Mohamed Hussein Tshabalala kwa yule anaviona na hata yule naye anaviona vitu kwa Tshabalala. Kwa hiyo imekuwa timu yenye umoja, Imekuwa timu yenye umoja, timu yenye kupendana.
Na vitu kila mtu anachukua kwa mwenzake.
Hii hata slogan yetu aliyotuachia wazee wetu ya Simba nguvu moja ndio hii ambayo naiona katika timu yangu ya Simba Sports sasa hivi.
Imekuwa surprise kwako kumuona Elie Mpanzu anakosekana kwenye mchezo wa leo?
Hii siku nyingi hatujamuona akicheza na timu yetu ya Simba Sports.
Uliambiwa ataanza leo kwa sababu dirisha la usajili umefunguliwa.
Pamoja kwamba uliambia ataanza, sidhani kama aliyokuambia ataanza labda ndo Fadlu David. Au alikwambia nani?
Semaji pia alisema kumbuka kwenye hamasa
Msemaji alisema ndio ataanza, lakini kuna taratibu kama zikija zimekaa sawa sawa. ATC yake kutoka Vita, AS Vita ya Kongo. Kama ingefika mapema ungemuona uko dimbani, kwa sababu dirisha lilikuwa limeingia tarehe 15. Kwa hiyo na imani kabisa kuanzia mechi kuanza Kagera na kuendelea tunaweza tukamuona.
atacheza.
Kwa hiyo tutaendelea kufarijika, tutaendelea kufurahi na timu yetu sisi sio kauka nkuvae. Yote atakayepangwa basi sisi tutaendelea kumsupport.
Matarajio yako unategemea nini kwake?
Yule hata mchezaji wake unaonekana ana design kama ya drill machine, anapekecha ya drill machine, yani anapekecha ile kuingia pale ndani ya 18 kwenye box.
Ya?
Naona ile penalty tutaipata mingi sana kwa kupitia kwake yeye. Ni mchezaji mzuri, ana ball control, ana ball balance, ana ball speed, ana ball food, ana vitu vingi yani kwa kweli ni mchezaji mzuri. Namshukuru sana mwekezaji wetu, ametuletea mchezaji mwenye quality ya juu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nitaendelea tu kuhesabu mipasi yangu, yani ile mipasi yangu itaendelea kuhesabika tena, itakuwa ya spidi ya hatari mpaka kichwa naona kitaendelea kuniuma kwa ile spidi ya mipasi.
Sana.
Kwa timu yangu sasa hivi kama unavyoona pasi hatari zikipigwaga na kwa muda mwingi yani naumia sana, ile mipasi inakuwa ya spidi sana. Naendelea kufarijika mimi mzee wa mipasi milioni.
Furaha hii unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wako Bukoba kule wanategemea kupokea timu kesho au kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wenu mwingine tena?
Ame Mungu mwenyewe akipenda na kwenda, namwambia ndugu yangu Amini Kilahama, rais wa Kagera, tunakuja. Wakae wajitayarishe kuipokea timu, kutupokea na sisi tunakuja kuisupport timu yetu kama Mungu atatujalia. Kwa hiyo wasiwe na shaka yoyote, kikosi kama hivyo wanavyokiona kiko imara, tumejipanga kisawasawa. Mechi ya Kagera itakuwa nyepesi. Kagera mara nyingi huwa anatusumbua. Kwa hiyo tutakwenda kizati kabisa, na tunajua kabisa kupata pointi 3 Kagera pale feni tayari tutakuwa liko pande yetu, lakini na imani kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama 3 pasi na shaka yoyote. Hapa moja pamoja.